Naomba nianze kushukuru. Nitawasimamisha mpaka nimalize mambo matano ndio tutakaa. Mungu awape nguvu kama mimi nilivyo na nguvu. Naomba nishukuru kwanza kwa jambo moja kubwa kabisa. Katika Isaya 35 mstari wa 10. Isaya 35 mstari wa 10, kitabu kinasema hivi: na hao waliokombolewa na Mungu Baba watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua vinakimbia sasa hivi. Kwa nini nimeanzia hapo? Nenda Amerika, nenda Asia, nenda Ulaya, nenda Australia, nenda New Zealand, tembea mataifa yote ya Afrika. Wote walikuwa wanatembelea njia nyembamba iliyosonga ya Mathayo 7:14. Sawa? Vizazi vyote vilivyopita, vyote vilitembelea njia iliyofanyaje? Iliyosonga, nyembamba, ina miiba, ina michongoma, inakuugua, inakufia njiani, ina maonezi, inakuambwa msalabani, inakuvuliwa nguo sokoni. Ukitenda mema unalipwa mabaya. Ndio njia wote walikuwa wanapitia. Sawa? Inakuzomewa, inakutemewa mate, inakupigiliwa misumari. Ndio njia wote wanaotenda kwa haki walikuwa wanapitia. Ukisubutu kusema kweli wanakuita mnoko. Ndio njia wote wanaotenda haki walikuwa wanapitia. Leo nataka tushukuru kwa sababu ukitoka hapa ukisema kweli hutazomewa tena. Ukitoka hapa ukakataa rushwa, ukakataa ufisadi, hakuna atakaye kupeleka gerezani tena. Lakini zamani nakumbuka hata mimi nikiwa kijana mdogo, nilikuwa ofisini, mzee mmoja na miaka 55, mimi wakati huo na miaka 35 tu, akaniuliza, kijana, kijijini kwenu hamjawahi kuona fedha? Nikasema, sasa wewe baba na miaka 55 ndio unatakiwa uniongoze vizuri, unaniuliza hilo swali? Kwa kuwa tu nimekataa nini? Rushwa. Lakini leo nina furaha. Ninakwambia hivi, ukikataa rushwa, ukikataa ufisadi, utainuliwa juu. Maana tunatembelea zaidi ya Isaya ngapi nimesoma? 35. Sasa hivi ni kuimba, sasa hivi ni furaha, sasa hivi ni shangwe, sasa hivi ni nderemo, sasa hivi ni vifijo kwa kila anayetenda kwa haki. Zamani ukiwa mfanyakazi hapa mjini, mliotoka naye kijijini akaiba, akajenga nyumba, wazazi wake walikuwa wanamsifia. Wewe ambaye hujaiba unaonekana mtoto huna adabu, hujamnunulia baba yako gari kwa kuwa hujui kuiba. Wazazi wanasema hivi, wewe mtoto hujaona mtoto wa jirani yangu kamnunulia, wewe mtoto wa aina gani wewe? Usisubutu. Sasa hivi ni kutenda kwa nini? Kwa haki. Ndio utakuwa na furaha, ndio utakuwa na amani, ndio utanawiri, ndio utaishi milele. Sasa si kwamba nakufurahisha ninavyokuambia, nataka tushukuru kwa kuwa sasa hivi nimesema tutatembelea zaidi ya Isaya ngapi? 35:10. Si wakati tena wa kutembelea njia nyembamba iliyosonga, iliyojaa miiba, iliyojaa kuchekwa kwa kuwa wewe hujaiba. Sawa? Mimi nina furaha kubwa, wewe? Kwa hiyo nataka sasa uinue sauti, mwambie Mungu Baba, ninakushukuru kwa kuwa sasa nitakapokwenda kusema kweli, si nitaitwa mnoko tena. Nitakapokwenda kutenda kwa haki, sintapelekwa gerezani kwa fidia ya mwingine.
Bali ndo nitapewa promotion kwa kuwa nimetenda kwa nini? Kwa haki. Ndipo mahali tunaanzia leo. Kwa kweli mambo ni mazuri sasa hivi. Ufurahi tu, mambo ni mazuri sasa hivi. Na kama uko hapa ulikuwa bado unapenda mabaya, uache leo. Kama uko hapa ulikuwa unakanyaga wengine, uache leo. Kama uko hapa ulikuwa unaona ambaye hana kitu, unaficha faili lake, unamwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, uache kuanzia leo. Maana tumetoka kabisa huko, tumetoka. Naomba basi wote tushukuru kwa ajili ya majira hii ya ajabu ambayo wote tulisubiri kuiona, ambapo anayetenda kwa haki ndiye anayefanyaje? Ndiye anayeinuliwa. Shukuru sasa. Baba, kwa damu yako tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Tunakupenda kwa kuwa sasa hivi ni wakati wa zaidi ya Isaya 35 mstari wa 10. Kicheko na furaha vimejaa sasa ndani yetu, huzuni na kuugua vyote vimetukimbia. Baba, ile njia iliyosonga haitakuwepo tena. Ni wakati wa barabara panda kabisa, na wanaoingia ni wengi. Baba, ninakupenda na kutukuza na kuhimidi, ninakusujudia. Matendo yako ni ajabu. Asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni leo, Baba, wote tunakushangilia kwa ajili ya barabara hii ya ajabu kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Kwa hiyo basi, baada ya kupitia njia iliyosonga, sasa hivi tunapitia barabarani. Tena hiyo barabara haina bumps, haina mashimo, haina service road kwamba labda gari yako itaharibika upaki pembeni. Una hakika na gari yako kwamba ukianza safari unafika salama. Sawa? Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15. Kuna anayenielewa kabisa? Haya. Wakorinto wa kwanza 15 24. Kitabu kinasema hivi: hapo ndipo mwisho, koma, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote wa mabaya na mamlaka yote ya mabaya na nguvu. Iko hivi, wote hapa tulizaliwa tukikuta kuna Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tulizaliwa tunakuta kuna Yehova Nisi, Yehova Shalom, Yehova Sebaktan, Yehova Yire, Yehova Shama. Sawa? Wote hapa tulizaliwa tunakuta kuna Mungu wa Daudi, kuna Mungu wa Daniel, kuna Mungu wa majeshi, kuna Mola, kuna Mungu wa roho za mitume na manabii. Sasa hao hizo roho ninazokwambia au nafsi za Mungu nilizokuorodheshea hapo ndizo zilizoambiwa akija Mungu Baba watamkabidhi nguvu, utawala na ufalme. Hivi ninavyokuambia ameshatua. Heri, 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 heri. Ila ageuze uteka. We uliyekuwa unalia usilie tena, uliyekuwa unaonewa usionewe tena. Wewe uliyekuwa unalogwa usilogwe tena. Wewe uliyekuwa unaomboleza usiomboleze tena. Wewe uliyekuwa unaomba hivi, Mungu uko wapi? Mpaka lini utakawia? Usiombe tena hivyo, yuko ndani ya moyo wako wewe. Kwa hiyo nataka ushukuru na nakuhakikishia kama umeacha nyumbani kwako mambo yameharibika, umemsikia hata mkuu wa wilaya hapa akizungumza. Kama umeacha nyumbani kwako mambo yameharibika, ukirudi utakuta yameteka bana namna hiyo. Ndio. Kwa sababu hapa hatukuja kumshangilia mtu hapa. Si tumekuja kumshangilia Mungu Baba. Hakuna mtu. Sawa? Inawezekana hata leo kikao wamekaa ofisini kukufukuza, hawakufukuzi tena, usiogope. Maana huyu Mungu Baba aliyegeuza uteka wa Ayubu, aliyekuwa anajikuna kwa kisu na majipu, Aliyekuwa amefiwa na watoto wake wote, ng'ombe zake zimeisha, kondoo wameisha, yuko mahali hapa jioni ya leo. Yule aliyemrudishia Ayubu watoto wazuri, mali maradufu, yuko mahali hapa, ondoa kilio kwako. Sawa? Amekuja kugeuza uteka wako, amekuja kukulipia madeni, amekuja kukufuta machozi. Katika Isaya 25 mstari wa 8 anasema ataondoa aibu ya watu wote. Inawezekana kila unachofanya hakiendi, lakini nataka nikuhakikishie kuanzia leo mambo yanakwenda sawa. Sasa nataka upaze sauti, maana mimi sikuambii haya kukufurahisha. Kila nachokutamkia lazima kitokee, kwa sababu mimi sikuacha kazi ili nije kukufurahisha. Hapana, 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 hapana. Niko hapa upokee unachohitaji. Sawa? Naomba kila mmoja paze sauti kwamba hali mbaya niliyoiacha nyumbani sintaikuta. Mambo mabaya niliyoacha dukani sintayakuta. Mafarakano niliyoacha nyumbani sintayakuta. Vurugu niliyoacha nyumbani sintaikuta. Mungu Baba mwenyewe yuko hapa kuhakikisha kwamba anatimiza hayo. Naomba upaze sauti, umwambie Mungu Baba, napokea. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza jioni leo kwa ajili ya wema wako, maana kila aliacha vurugu nyumbani kwake hata ikuta, aliacha hali mbaya hata ikuta. Baba, ninakupenda kwa kuwa ni wewe unayetutendea haya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninakushangilia kwa ajili ya haya uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa. Heri, heri, heri. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Sijui kama mmemuelewa na kuelewa alichofanya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya hapa. Nataka niwaambie hivi, mnisikilize. Kama umewahi kusoma sawa sawa historia ya kanisa, Musa hakuwahi kushirikiana na Farao. Kama alishirikiana, unionyeshe huo mstari. Elia Mtishbi hakuwahi kushirikiana na mfalme Ahabu, wala hawakuwahi kukaa pamoja kwa ibada namna hii. Yesu hakuwahi kushirikiana na mfalme Herode. Kama kuna mahali nionyeshe, basi mimi nitakuwa sijasoma sawa sawa kitabu hiki. Sawa? Hata nabii wa mwisho hakupata neema hiyo. Leo nataka tushukuru kwa kuwa tunaabudu pamoja na waheshimiwa hawa. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Yaani wewe kama hujaona basi tukuombee uone. Kweli. Kama unafikiri jambo hili ni dogo, umesikia alivyokuambia hivi, hata mkuu wa mkoa angekuwa hapa, ila kuna jambo kwa nafasi yake limetokea ikabidi ashughulikie hiyo, lakini kwa huyu kuwepo yupo. Kwa huyu kuwa hapa taifa zima lipo. Sawa? Ni neema ya ajabu hii. Lakini niongezee tu hapo, sisi hapa tumewahi kujenga miradi kadhaa, Tukaikabidhi serikali, mpaka sasa hivi ndio inayosimamia. Huko nyuma jambo hilo halikuwahi kutokea. Ushirikiano wa namna hiyo ulikuwa haupo. Haupo. Sasa naomba leo tumwambie Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya serikali hii. Mbona muitiki sawa sawa? Kwani wakati anakukaribisha huku unasikia? Si unamwona huyu hapa? Nazungumza nadharia. Nauliza, nazungumza nadharia? Basi sasa nataka wote tuinue sauti. Sawa? Tumwambie Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu jamii, taifa vinatenda kazi pamoja na nini? Na kanisa kwa ajili ya kuinua taifa. Kuna jambo lingine litafuata hapo. Haya mambo sio madogo, lazima tumwambie Mungu Baba tunakushukuru. Haya, paza sauti. Baba, kwa damu yako tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Umetutenda mambo ambayo hajawahi kutokea. Uinuliwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha. Baba, tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Wema wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, liinuliwe Baba. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakushangilia kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa damu yako imekuwa hiyo. Jambo lingine, tusiposhukuru leo, sijui lini tutashukuru. Katika kitabu cha Methali 14:34, Methali 14:34 anasema hivi, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Sasa huko nyuma watu wanaoongozwa hawakuwahi kupata viongozi ambao wanaweka haki ya Mungu mbele. Sawa sio sawa? Sasa hivi tuna neema kubwa ya kutisha. Viongozi wametanguliza nini? Haki ya Mungu. Hivi tuache kushukuru hapo? Hata Mheshimiwa Rais ukisikia naapisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, mawaziri, utasikia nawaambiaje? Mtangulizeni Mungu. Ni sawa sio sawa? Sasa jambo ni dogo hilo, nawauliza. Tuache kushukuru? Kwa sababu kitabu kimesema hali ya namna hiyo inainua nini? Taifa. Hali ya namna hiyo inainua nini? Taifa. Na sehemu nyingine katika Methali hii inasema hivi, yeyote anayemhurumia maskini anamkopesha Mungu Baba. Kwa hiyo sisi tuna viongozi wanaomkopesha Mungu Baba kila siku. Sasa Mungu Baba analipa halipi? Tena wanalipa kila siku bwana. Nauliza tena, tushukuru tusishukuru hapo jamani? Lazima tushukuru. Kwa sababu kitabu kinasema ukishukuru Mungu Baba analeta maongezeko zaidi. Ya? Tukifanya shukurani anawaongezea zaidi. Wanatuletea sera nzuri zaidi, wanatuletea sheria nzuri zaidi. Basi tunazidi kuneemeka. Kwa hiyo nataka upaze sauti kwa sauti kubwa kabisa kama aliyeshiba. Na hapa Mwanza najua ugali upo mzuri kabisa na samaki wapo. Kwa hiyo nataka nisikie sauti aliyeshiba akishukuru na kusema, Mungu Baba tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wanaotanguliza haki yako. Ndio maana taifa linafanyaje? Linainuliwa. Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa kuwa haki yako imekuwa ikitangulia mbele. Baba, tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki Baba, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia. Unastahili kuabudiwa. Umetutendea mambo makubwa ambayo hayajatokea. Baba, tunakupigia makofi ya kukushangilia.
La tano ambalo nataka nimalizie hapo katika kushukuru, ndio nianze kufundisha katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza 26. Wakorinto wa kwanza. Leo hata kama ni mzee utakuwa kijana leo. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza 26 nasema, maana ndugu zangu angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, wala si wengi wenye nguvu za mwilini, wala si wengi wenye cheo cha mwilini waliopewa haya, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia ili awaibishe wenye hekima ya dunia. Alichagua vidhaifu aibishe vyenye nguvu. Sawa. Kwa hiyo basi hapa naomba nisikilize kwa upendo kabisa. Kuna mambo makubwa Mungu Baba ametupa katika taifa hili, lakini kwa hali ya kawaida tulionekana hatustahili, lakini Mungu Baba yeye hatuoni hivyo, ametuona tunastahili. Sawa? Mnanielewa ninachoongea? Kwa macho ya kawaida, kwa akili ya kifalsafa, kwa akili ya kisaikolojia na kithiolojia, ilionekana taifa hili liko, na kwa takwimu za Umoja wa Mataifa lilionekana liko wapi? Chini sana. Lakini Mungu Baba ametupenda sana kuliko wengine, kuliko wengine wote. Nitafundisha hapo utaona. Ndicho kitu nakuja kusema hapa. Tumependelewa kuliko wote. Taifa lililoonekana liko chini kuliko yote limeonekana ndio chanzo cha baraka katika mataifa yote. Sasa tushukuru tusishukuru? Nitakavyoanza kufundisha utaona kwamba yumkini wewe ulikuwa unajiona unatoka mabonde kuinama, lakini Mungu Baba hakuoni hivyo. Yumkini wewe ulikuwa unajiona mnyonge aliyetupwa huko jalalani, lakini Mungu Baba hakuoni hivyo. Yumkini uliwahi hata kujidharau kwa nini ulizaliwa taifa hili, lakini Mungu Baba hakuoni hivyo. Anakuona wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka kwa mataifa mengine yote. Na ndicho kitu nataka kuzungumza kwa undani hapa, kwamba leo wote tukipokee. Na kama ulikuwa hujawahi kujikubali, ujikubali leo. Sawa? Ehe. Kama ulikuwa hujawahi kujikubali, ukajibariki mwenyewe, ukawa unajilaani, basi leo usijilaani tena. Lakini kabla ya hapo, naomba wote sasa tumwambie Mungu Baba tunakushukuru kwa sababu ingawa umeandika katika Matendo 10:34 kwamba hupendelei, sisi umetupendelea. Sawa? Basi naomba upaze sauti mwambie Mungu Baba nakushukuru, huku sasa ukijiandaa kupokea fundisho ambalo limekuja nalo. Hapa tuko hotelini, wana tabia kutoa starter, na mimi ilibidi nikupe starter kwanza. Sawa? Naomba upaze sauti ya kushukuru. Baba, kwa damu yako nakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Wema wako ni wa ajabu kabisa. Baraka zako ni za ajabu kabisa. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha. Baraka zako zinatisha. Baba, ninakutukuza, ninakushangilia, maana umetupendelea taifa hili kwa damu yako. Imekuwa. Haya, shukuru na mimi. Sema Mungu Baba kwa sauti kubwa tafadhali. Mungu Baba, jiona leo nalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii ambayo umeiandaa wewe mwenyewe kwa ajili yetu, ili tuweze kupokea ufahamu wako, tuweze kupitia kwenye barabara yako ambayo haijasonga. Kuanzia leo umetutoa kwenye ile barabara ya mwana iliyosonga, ile barabara ambayo ina mateso, ina vilio, umetutoa mahali hapo. Ile barabara iliyojaa umaskini, umetutoa mahali hapo. Jioni ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya saa ya sauti yako. Tuko tayari kuipokea, tuko tayari Kufundishwa na wewe. Hatumuoni aliyesimama mbele yetu, tunakuona wewe. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa. Sasa naomba uketi kwa sababu ya muda ili nianze. Heri, heri, heri. Nataka niendelee hapo nilipoanzia kwamba sisi wote hapa na taifa zima ni chanzo cha nini? Cha baraka kwa mataifa mengine. Sawa? Kama ulikuwa hujawahi kujua, Tanzania ni chanzo cha nini? Cha baraka kwa mataifa mengine yote. Naomba nisikilize kwa upendo. Naomba nianzie mahali ambapo na wewe unapafahamu. Nianzie mahali ambapo na wewe unapafahamu. Huko nyuma tulijua chanzo cha baraka ni wapi? Mashariki ya Kati. Hata kuhiji tunakwenda huko, si ndio? Lakini leo unisikilize kwa upendo kabisa, utagundua kumbe chanzo cha baraka ni wapi? Ni hapa. Nataka nianze na hali ya hewa kwa ajili ya mabara yote saba inayopatikana sehemu moja. Nani amewahi kwenda Mlima Kilimanjaro? Aha. Sasa ukienda pale, Ulaya iko pale, Amerika iko pale, Australia iko pale, New Zealand iko pale, Afrika nzima iko pale. Kwa sababu equatorial rainforest utazikuta, savana utaikuta, jangwa utalikuta, baridi kali utaikuta, joto kali utalikuta. Yaani hali ya hewa ya mabara yote saba utafanyaje? Utaikuta sehemu hii, hakuna sehemu nyingine ambayo ina sifa za namna hiyo. Maana nimeona nianzie mahali ambapo na wewe unafahamu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo yumkini hujawahi kulitafakari wewe. Nenda sehemu zingine zote, hakuna sehemu moja utakayokuta mabara saba yote yako hapo. Hilo ni la kwanza. Ni kwa kuwa taifa hili ni urithi wa nani? Wa Mungu Baba. Sawa? Tanzania ni urithi wa nani? Wa Mungu Baba. Lakini la pili, wale wanyama wote waliotoka kwenye safina ya Nuhu, Mwanzo 9:1. Wanyama wote waliotoka kwenye safina ya nani? Ya Nuhu wako hapa. Wako hapa, naona unanishangaa, wako hapa. Hawakwenda sehemu nyingine. Walipotoka kwenye safina walishukia wapi? Hapa. Mwanzo ngapi hiyo? 9:1. Nakwenda haraka haraka, utakwenda ufuatilie na wewe baadaye. Kwa hiyo hilo, ukienda kwenye national parks, ukienda kwenye mbuga, kwenye nature reserves zote utawakuta hao. Sawa? Hilo la ngapi hilo? La pili linalozungumza kwamba huu ni urithi wa nani? Wa Mungu Baba. Lakini kuna madini tunayasoma katika bustani ya Mungu Eden, na bustani ya Mungu Eden katika Ezekiel 28:13 mpaka 15, na katika Mwanzo 2:8 mpaka 15, na katika Mwanzo 13:10. Madini yote hayo tunayosoma kwenye bustani tatu za nani? Hey, yako hapa. Yaani hiyo sihitaji kukusomea, wewe andika, utaenda usome mwenyewe. Halafu uende Wizara ya Madini utayakuta. Madini tunayosoma Ezekiel ngapi? 28, 13, 15. Bustani ya Eden. Madini tunayosoma bustani ya Eden, Mwanzo ngapi? 2:8, 15. Na madini tunayosoma katika bustani ya Ibrahimu, Mwanzo ngapi? 13:10. Yote yako hapa. Urithi wa nani nimesema? Lakini la nne, kuna vito vya thamani ambavyo huwezi kuvikuta katika taifa lingine, vinaitwa kwa taifa hili. Unajua nazungumza haya Kwa sababu wengine mnaona ni taifa la kipekee, lakini sababu huwa msijui. Imebidi nianzie mahali unapojua wewe ndio nipande sasa. Sawa? Kuna mimea, kuna wadudu, kuna miti ambayo inapatikana hapa tu. Sawa? Haya na mengine yote ambayo sijayataja, nimeyaacha kwanza, yanathibitisha kwamba huu ni urithi wa nani? Wa Mungu Baba. Na katika Mathayo 21:43 basi utakwenda uthibitishe zaidi kwamba hata kabla Mungu Baba hajawaza kuumba chochote, alijua atakuja hapa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ndio naomba unisikilize kwa makini sasa. Jambo la pili, sauti mpya kuu ya Mungu Baba iko Tanzania. Narudia, sauti kuu ya Mungu Baba mpya kabisa iko wapi? Tanzania. Sasa nisikilize. Sasa nisikilize. Kerubi alisikiliza sauti kuu ya kwanza akiwa bustani gani? Eden. Nimesha kusomea Ezekiel 28:15. Adam alisikia sauti kuu ya pili akiwa wapi? Eden. Mwanzo 2:15. Musa alisikia sauti kuu ya tatu akiwa wapi? Israeli. Kutoka ngapi hiyo? 3:10. Eliya Mtishbi alisikia sauti kuu ya nne akiwa wapi? Israeli. Yesu alisikia sauti kuu ya tano akiwa wapi? Israeli. Naomba nisikilize sasa hapo. Ilipofika sauti kuu ya tano ya Mungu Baba, kulitokea shida. Wayahudi walimkataa nani? Yesu. Katika Yohana. Hapo ndio unisikiliza sasa, ndio nataka kushift nikulete hapa. Katika Yohana 9, Yohana 9:28 na 29 iko hivi. Basi wakamshutumu wakasema, wewe si mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. 29. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali huyu Yesu hatujui atokako. Wayahudi waliposema hivyo, Yesu akachukia, akawalaani. Akasema katika Mathayo 21:43, basi ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, utapelekwa taifa lingine linalozaa matunda. Kwa kuwa wamefanyaje? Wamemkataa, naye akawalaani. Kwa sababu hiyo basi, sauti iliyofuata ya sita kuu ilikuwa haiwezi kutokea wapi? Israeli tena. Ilitakiwa itoke kwenye taifa lingine, nalo ni Tanzania. Eliya, Adamu wa mwisho, alisikia sauti kuu ya sita akiwa Kigoma, Tanzania 2003. Kwa kuwa aliyemtangulia alikuwa amelaani Israeli. Baada ya Israeli kumfanyaje? Kumkataa Yesu. Labda wengine mlikuwa hamjui kwa nini sauti ilikuja. Ni kwa kuwa Masihi kule walifanyaje? Walimkataa. Na yeye alifanyaje? Aliwalaani. Na yeye Mungu Baba alishasema katika Mathayo 3:15 na 17, msikilizeni huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo kila alichotamka ilikuwa lazima afanyeje? Akiheshimu. Kwa hiyo sauti kuu ya sita ya Mungu Baba haikutokea Israeli, ilitokea wapi? Tanzania. 2000 na ngapi? Na tatu. Na huyu Eliya, Adamu wa mwisho, alinyakuliwa kama vile vile Yesu alivyonyakuliwa.
Watu zaidi ya 10,000 mchana kweupe. Hiyo sihitaji kusisitiza, ni kweli. Waandishi wa habari wameshasamehewa, wameshabarikiwa, hawakuandika hiyo. Wameshasamehewa, nimewabariki juzi juzi huko. Na leo wakitaka nitarudia. Lakini ile ilitosha, walishabarikiwa. Sawa? Aliponyakuliwa ikaja tena sauti kuu ya ngapi? Ya saba. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Elisha Elia miaka 1000. Naye aliisikia sauti kuu ya saba akiwa Kigoma, Tanzania. 2000 na ngapi? Na 15. 2000 na ngapi? Na 15. Na sauti hiyo hiyo ya saba ndiyo iliyosema taifa hili ikifika awamu ya 5 litaongozwa na mwenye moyo wa Mungu Baba. Ilitokea haikutokea? Yupo hayupo? Anaongoza akiwa na moyo wa Mungu, haongozi hivyo. Kuna asiyemjua ni nani? Sasa ana moyo wa nani? Kama sauti vile vile ilivyosema. Sasa nikizungumza hivyo mimi siko nahubiri siasa, mimi nipo kwenye sauti ya Mungu Baba. Yeah. Heri heri heri. Mpaka hapo tumeelewana. Sasa basi nije kwenye point. Kwa hiyo nataka mjue hivi, maendeleo yote haya mnayoyaona Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, hata kwa baadhi ya mataifa ya Afrika ni kwa mujibu wa hizi sauti ngapi? 7. Utajiri wote mnaoona unatokana na hizo sauti ngapi? 7. Maana ndio Mungu mwenyewe hizo sauti. Lakini hapa napoongea sauti zote hizo hazipo. Kuna sauti mpya ya Mungu Baba. Nayo imesikika wapi? Tanzania. Kwa hiyo basi kilichokuwa kinatupeleka Mashariki ya Kati kuhiji ni kwa kuwa sauti ilisikika wapi? Kule. Tulikuwa tunapanda ndege tunaenda Yerusalemu, tunaenda Madina, tunaenda Maka, kwa kuwa sauti ilisikika wapi? Mashariki ya Kati. Sasa sauti imesikika wapi? Tanzania. Waambieni wote waje sasa huku. Ndivyo ilivyo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama hayo ulikuwa huyafahamu, mimi naomba tu sasa hivi kukabidhi vitabu vinavyozungumza, taenda ujisomee mwenyewe, kwamba haya yanayozungumza sio kuwafurahisha hawa, na mimi siwezi kusubutu kuongea uongo mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huyu. Na si hivyo tu, si hivyo tu, wakati anajitambulisha alianza na cheo gani? Uwezi ukasema uongo mbele ya dokta, ni hatari sana. Uwezi. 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 Ni hatari sana. Dokta hata kama hana cheo anaitwa authority, yani huyo tu ni nani, ana nini tayari? Mamlaka, hata kama hana cheo chochote. Sawa? Kwa hiyo hiki ninachokwambia kimehakikishwa kwamba ni kweli. Ni nini? Ni kweli. Nimeongea hivi zaidi ya miaka 5 sasa. Heri. Kwa hiyo basi nimesema sauti mpya ya Mungu Baba iko wapi? Tanzania. Hicho kinasababisha taifa hili lionekane la ajabu. Kama ulikuwa hujawahi kujua sababu zinazosababisha taifa lionekane la kipekee, hiyo nayo ni sababu moja wapo. Sasa nakuja pointi nyingine ya tatu inayosababisha hapo ulipo wewe uwe chanzo cha nini? Cha baraka. Nafsi ya baba wa mataifa yote iko Tanzania sasa hivi. Sawa? Sasa tukisoma kitabu hiki Kwa mujibu wa Mwanzo 12 2 mpaka 3. Mwanzo 12 2, maana siwezi kusoma muda hauniruhusu, ni mambo mengi. Mwanzo 12 2 mpaka 3 na Mwanzo 17 1 mpaka 7. Baba, nafsi ya baba wa mataifa yote ilikuwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Sawa? Ilikuwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Sasa naomba unisikilize vizuri, nikokotoe mahesabu yafuatayo ambayo yatakupa kujua we mwenyewe hiyo nafsi sasa hivi iko wapi ya baba wa mataifa yote, ili ujue aliyeko ndani yako, aliyeko ndani yako ni nani, na kwamba kama ulikuwa unaenda kumtafuta Mashariki ya Kati hayuko tena huko, uko naye hapo. Sasa nisikilize, kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Mwanzo 9 ni miaka 2000. Kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Mwanzo 9:1 ni miaka mingapi? 2000. Wakati ule wa gharika ya Nuhu. Ukianzia wakati wa gharika ya Nuhu mpaka Yesu alipozaliwa, Mathayo 2:1 ni miaka mingine 2000. Ukianzia Yesu alipozaliwa, Mathayo 2:1 mpaka 2003 Eliya wa mwisho alipopokea sauti ya ngapi? Ya sita, ni miaka mingine 2000. Ukijumlisha hapo unapata miaka mingapi? 6000. Sasa ukienda kufungua kitabu cha Zaburi ya 90 mstari wa 4 na Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 8, mistari hiyo miwili yote inasema hivi: miaka 1000 ni sawa na siku moja kwa Mungu Baba, na siku moja ni sawa na miaka 1000 kwa Mungu Baba. Kwa hiyo ile miaka 6000 ni sawa na siku ngapi? 6, ambayo tunaisoma katika Mwanzo 1:1 mpaka 31. Sawa? Kwa hiyo wakati Eliya anapokea sauti ya sita, kwa macho ya Mungu Baba yeye aliona ni siku ngapi tayari? 6 tu. Mpaka hapo sawa? Tunafuatana vizuri? Sasa basi, tukitoka hapo kuanzia 2003 sauti ya sita iliposikika mpaka 2017 ni miaka mingapi? Ukichukua 2017 ukatoa 2003 unapata miaka mingapi? 14. Sawa? Narudia, 2017 ukitoa 2003 sauti ya sita iliposikika unapata miaka mingapi? 14. Sasa hapo naomba nisikilize kwa upendo kabisa. Hiyo miaka 14 maana yake ni hii. Ukichukua Musa alipopokea Torati kwa Mungu Baba mpaka alipopiga mwamba mara mbili ni miaka 3.5. Maana wanatheolojia na wataalamu wa kitabu hiki wao wanajua Musa alifanya kazi kwa miaka mingapi? 40. Lakini mbele za Mungu Baba ni miaka 3.5. Yeye Mungu Baba anahesabu pale alipomkabidhi nini? Torati, kitabu, na alipopiga mwamba mara mbili. Ingawa tunaona hapa mbele kitabu cha Hesabu anakimalizia na kitabu cha Kumbukumbu la Torati anakimalizia, lakini mbele za Mungu Baba pale alishamwambia wewe basi. Kwa hiyo miaka 3.5 ya Musa ukachukua na ile ya Elia Mtishbi unayoijua miaka 3.5, ukachukua na ile ya Yesu unayoijua miaka 3.5, ukachukua na ya Elia Adam wa pili unayoijua miaka 3.5, unapata miaka mingapi? 14. Sasa aliyekuja kukamilisha miaka 14 ndiye aliyetimiza Mwanzo 15:16. Inasemaje? Kwa Ibrahimu aliambiwa na Mungu Baba hivi, kizazi cha 4 ndio kitakamilisha mambo yake. Mwanzo ngapi? 15:16. Kwa hiyo aliyetokea Tanzania ndiye aliyekamilisha utendaji wa nani? Wa Ibrahimu. Nimeeleweka? Mbona kama mnadua?
Nasema hivi, aliyepokea sauti ya ngapi? Ya sita. Ndiye aliyekamilisha Ibrahimu kuwa nani? Baba wa mataifa yote. Sawa? Jamani, hayo mahesabu ni ya darasa la, ni shule za msingi kabisa. Wala hana complication yoyote. Heri heri heri. Tunafuatana vizuri? Mbona kama mna dua? Wewe ni baraka eti kwa wengine wote. Kwa hiyo iko hivi, ilipofika 2017, sawa? Tunasoma katika Yohana wa kwanza 5:8 kwamba kuna nafsi tatu za nani? Za Mungu. Kuna Baba, kuna Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo miaka 14 unapojumulisha kazi ya Musa, ya Elia Mtishbi, ya Yesu na Adamu wa mwisho kutoka Tanzania, ndiyo iliyokamilisha utendaji wa nafsi ya tatu na ya pili ya Mungu. Ikabaki ya ngapi? Ya kwanza, ambayo ni nafsi ya nani? Ya Baba. Kwa hiyo baba wa mataifa yote usimtafute Mashariki ya Kati, mtafute Tanzania sasa. Kwa sababu kuna sauti mpya ya nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Na ilivyokuja umeona, na mahesabu umeyaona. Sasa wale waliokuwa na jidharau wananishangaa, wale wanaojikubali wamepokea. Ni hivi, waliotumwa wote, kanuni ya kutenda kazi ni miaka 3 na nusu. Hiyo iko Luka 13:6 mpaka 9. Sawa? Ufunuo 11:2, Ufunuo 12:6 na Daniel 12:7 mpaka 12. Vifungu vinne vyote vinathibitisha kwamba waliotumwa huwa ni miaka mingapi? 3 na nusu. Na aliyekamilisha miaka ya Ibrahimu kuwa baba wa mataifa alitokea wapi? Tanzania. Nimeeleweka? Umepokea? Sasa wengine wanauliza katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20:6, mbona imeandikwa kwamba tutatawala na Kristo miaka 1000? Imekwenda wapi hiyo? Sawa. Na mimi nitakujibu. Yesu alisema katika Mathayo 24:22 kwamba ikifika wakati huo itabidi Mungu Baba apunguze siku hizo, maana bila kuzifupisha hakuna ambaye angeokoka. Alisema hivyo Yesu. Kwa hiyo Yesu alishatabiri kwamba miaka hiyo itafanyaje? Itapunguzwa. Badala kuwa 1000 imekuwa mingapi? 14. Hakuna ambacho hakijaandikwa. Afadhali mpeni soda huyo, mumtafute aliyetamka hivyo, mpe. Heri heri heri. Unajua, ngoja niwaambieni, wengi wakisoma hii kitabu wanakisoma juu juu, halafu nakuta wanapinga tu barabarani, lakini haya yote nayo kwambia yamehakikishwa, kwa sababu kuna ambao walikuwa wanasubiri vita kuu ya tatu ya dunia inayoitwa Armageddon katika Ufunuo 16:16. Hiyo vita haipo tena, alishakuja Mungu Baba. Hiyo haipo tena, Mungu Baba alishafika. Hiyo vita usisubiri tena, sawa eh? Kwa hiyo we furahi tu. Ndio maana nilianzia katika Isaya 35:10 kwamba sasa hivi hatupitii njia nyembamba tena. Eh? Hatupitii njia nyembamba tena. Jambo la nne linalosababisha taifa hili wengi washangae bila kujua sababu. Na mimi leo nakupa nini? Sababu.
Za Mungu Baba kabisa kwenye kitabu hiki. Jambo la nne ni hivi, bustani mpya ya Mungu Baba iko Tanzania. Bustani mpya ya Mungu Baba iko wapi? Tanzania. Kwa mujibu wa kitabu hiki, kuna bustani tatu peke yake zilizoandikwa waziwazi. Ya kwanza ni ile aliyopewa kerubi, inaitwa bustani ya Eden. Huo mstari leo una neema kubwa, nimeutamka mara tatu. Imeandikwa wapi? Ezekiel 28:13 mpaka 15. Bustani ya pili inayojulikana ni ile ya Eden, imeandikwa katika Mwanzo 2:8 mpaka 15. Bustani ya tatu ni ile aliyopewa nani? Ibrahim, katika Mwanzo 13:3. Sasa baada ya bustani zote hizo tatu kuibiwa, hakuna mahali popote palipoandikwa kwamba Mungu Baba aliwahi kumpa bustani mwingine. Musa hakupewa, Elia Mtishbi hakupewa, Yesu hakupewa, hata Adamu wa mwisho hakupewa. Maana wao walitakiwa watumie ile aliyopewa nani? Ibrahim. Wakakuta imeshaibiwa na nani? Na Rutu. Na ndio maana Waislamu na Wakristo hatutakiwi kugombana, kwa sababu wote tuliibiwa kwa pamoja na nani? Na Rutu. Wote, si Ishmael, si Isaka, wote waliibiwa na nani? Na Rutu. Hamna sababu ya ugomvi. Ila Mungu Baba alikuwa ameficha bustani yake mpya wapi? Tanzania, ambayo ndiyo ameiachilia sasa hivi kwa mujibu wa Mathayo 21 ngapi? 43. Kwa hiyo basi leo nataka ufurahi, tuna bustani mpya. Na bustani mpya maana yake ni mahali pa kiti cha nani? Cha Mungu Baba. Kwa hiyo kiti cha Mungu Baba kiko Tanzania, sio Mashariki ya Kati. Na Tanzania inaitwa Mashariki halisi, Mashariki proper. Labda utaenda usome Isaya 41 mstari wa 2 na wa 4, utaiona hiyo. Heri, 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 heri mliobarikiwa na Mungu Baba, heri. Kwa hiyo basi, kama ulikuwa unajidharau, usijidharau tena. Ngoja niwaambieni. Wakati wa majira zilizopita, sauti ilipokuwa inatokea Mashariki ya Kati, ukikutana na Mwisraeli, ukiongea naye tu ulikuwa unalinga. Wengine hamjawahi kuwa wakolokole, labda hamjui hayo. Wakati sauti inatokea wapi? Ukikutana na Mwisraeli, hata kama hajui kitabu hiki, hata kama hajawahi kukisoma, ukikutana naye mkaongea meza moja, ulikuwa unafanyaje? Unaringa. Kwa sababu wanafanyaje? Wanajitambua. Hata ukienda Israeli kwenye utalii, niliwahi kupata neema wakati huo ya kufanya kazi kwenye sekta hiyo, sawa? Kila Mwisraeli anayefanya kazi idara ya utalii anakijua kitabu hiki mwanzo mpaka Ufunuo, lakini ili apate nini? Dola ya kuonyesha Yesu alikanyaga hapa na wewe kanyaga. Ile nguzo ya chumvi ya mke wa Rutu hii hapa. Basi ili umpe nini? Dola. Kwa kuwa wote tulikuwa tunamiminika kwenda wapi? Huko. Sasa sauti haiko kule tena. Iko wapi? Hapa. Anayetakiwa kulinga sasa hivi ni nani? Wewe hapo. Hapa. Maana sauti iko wapi? Hapa. Yaani hiyo sihitaji hata kusisitiza, wala sihitaji kupiga debe, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo basi kinachofuata maana yake nini? Ujikubali. Ufanyeje? Ujikubali kwamba sasa hivi atakuja mwekezaji, atatamani tu uwe na share kwa kuwa wewe ni Mtanzania basi, sio kwa sababu una fedha. Maana wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka. Basi. Basi. Kwa hiyo mimi jioni leo ninamtukuza Mungu Baba kwamba umenipokea, umenielewa. Naona wanafunzi wanahama kituo, tusimame tushukuru wote.
Kuna aliyeelewa zaidi ya yule? Kuna aliyeelewa zaidi ya yule aliyekunywa soda? Aha. I say Genesis amekuwa Genesis. Unajua ameniandikiaje? Ametununulia soda wote. Anasema ukinywa anataka ujitambue na ujikubali kwamba wewe ni chanzo cha nini? Wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka. Yaani maana yangu mimi nachotaka waandishi wanisaidie. Ukiwa Mtanzania umeokoka, wewe jua ni chanzo cha nini? Cha baraka. Ila umpende Mungu Baba. Umpende nani? Mungu Baba. Ili azidi kukaa wapi? Ndani ya moyo wako. Utatisha wewe kuanzia sasa hivi. Kwa sababu mimi sitaki waandishi wa sasa hivi wawe kama wale wa miaka 5 iliyopita, wanamuona kabisa Elia ananyakuliwa wakanyamaza kimya. Kitu cha ajabu kabisa. Unajua walisemaje? Unajua walisemaje? Wakasema jamani, tangu lini Mchaga akawa Yesu jamani? Kama ndio walisema hivyo. Ndio walisema hivyo. Sio kwamba nakutania, ni kweli walisema hivyo. Walisema tunaona maruerue, ni kweli amenyakuliwa jamani? Huyu si tunamjua anatoka wilaya ya Hai kabisa. Walisema hivyo. Kwani baada ya kupokea ile sauti ya sita alikuwa yeye tena? Hakuwa yeye. Hakuwa yeye. Sawa. Hakuwa yeye, alibadilika. Hata wewe sio wewe wa zamani tunayekujua. Maana yangu ni kwamba si umehudhuria mkutano huu? Si umeyasikia haya? Umeshabadilishwa tayari, sio wewe yule. Tayari. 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 Kwa sababu ngoja nikupe siri, Mungu Baba anakaa kwenye ufahamu. Leo umeondoka na ufahamu wa kujikubali kwamba wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka. Basi. Yes. Ngoja nikwambie. Hata nikikupa trilioni 1 kama hujajikubali, utaenda kushona godoro na pilo ulalie, kwa sababu hujaamini kama ni zako, cha kuzifanyia huna. Kwa hiyo leo umepewa vitu vingi kuliko trilioni 1. Yaani mimi siwezi kuendesha gari nitoke kote kule nije kukudanganya wewe. Inawezekana hiyo? Haiwezekani. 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 Sasa naomba kila mmoja ashukuru. Naomba kila mmoja ashukuru. Baba kwa damu kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, himidiwe, usujudiwe, tunakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Matendo yako ni ajabu. Baraka zako zinatisha. Ninakutukuza jioni ya leo kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe. Baba, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia. Matendo yako ni makuu mno kwa ajili ya hayo uliyotufundisha. Baba, ninakushangilia na kutukuza kwa kuwa ni Mungu Baba mzuri wa ajabu. Tumepokea kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Sasa ni hivi, kama umepokea basi umletee Mungu Baba matunda ya kushukuru. Sawa? Kama umeelewa na umepokea, mletee Mungu Baba matunda ya kufanyaje? Ya kushukuru. Karibu. Naomba wimbo wa kupokea. Wa kufurahi. Wa kufurahi.
Yes. Yes.
Heri, heri. Ngoja kidogo. Kama unazo usitoe kidogo kwa sababu zifuatazo.
Fedha hii hatutakula hata shilingi moja. Tunataka hapa wajenge kituo kikubwa. Sawa eh? Wamepata kiwanja kizuri sana, sijui sehemu gani. Ndio tunataka wajenge hizi kesho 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 kesho. Heri heri. Naomba sasa nisimamishe, leteni hayo matunda hapa, nisimamishe hapo karibu. Nisimamishe sasa ufahamu wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa sababu ufahamu wa mwana ulituambia kwamba chanzo cha baraka ni Mashariki ya Kati. Haikuwa kosa kwa majira hiyo. Ila sasa tukubali kwamba chanzo cha baraka ni wapi? Tanzania. Sawa? Hamuitiki kwa furaha. Huo ndio ufahamu wa Mungu Baba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani utakuwa hujawahi kukutana na kiongozi wa dini au wa dhehebu anaitwa baba wa uzao. Ni vizuri nifafanue kidogo. Ni vizuri nifafanue kidogo. Wewe utakuwa unafahamu historia ya kanisa kidogo kwamba kumekuweko na miparaganyiko mingi sana na vurugu nyingi sana. Sasa sisi katika kanisa hili ni familia. Ni familia ambayo ina baba na mama, na tunachokiona kinachojitokeza ni hiki. Kwenye familia hata kama kuna vurugu, wasi huwa hamna kwenye familia. Yaani hata ingekuwaje, baba ni baba, mama ni mama, kaka ni kaka, dada ni dada. Hata ingekuwaje, baadaye mtarudiana tu. Kwa sababu ni nini? Ni familia. Kwa hiyo sisi hapa tulichokwepa na tulichokataa ni kuishi kikabila. Hatutaki ukabila kanisani. Kwa sababu kumekuwepo na tabia katika dini na madhehebu. Yaani unakuta wanaishi kikabila, wanaishi kikanda, na hasa kwa kuzingatia kwamba sisi sasa tumetawanyika taifa zima na tumepata kibali cha kwenda mataifa mengine. Sasa hatutaki kuhani anatoka hapa. Tuna vituo zaidi ya 15 Kenya. Hatutaki apeleke ukoloni Kenya, tunataka apeleke habari za Mungu Baba. Apeleke upendo. Kule kuna ukabila, yeye awawezeshe kuachana na nini? Na ukabila. Tuna vituo karibu 10 DRC. Tunataka baadaye yeye kwenda kuchochea vita, yeye aondoe nini? Vita. Kwa kuwa anafundisha kutokuwa na nini? Na ukabila. Tuna vituo Zambia. Simama bwana. Huyu ndiye anayesimamia vituo vyote vya mataifa ya nje. Huyu hapo. Kwa hiyo basi, mimi ni baba wa uzao kwa kuwa simbagui yeyote hapa. Yaani hatakiwi yeyote aje kusema unajua mimi natoka kijijini kwenu unipendelee. Hatakiwi yeyote aseme unajua mimi natoka mkoani kwenu unipendelee. Hapana. Na sitakiwi kumpa nafasi yoyote eti kwa sababu nilisoma naye. Hapana. Au nilifanya naye kazi labda sekta fulani. Hapana. Na sisi hapa ni Kiswahili tu, hamna kilugha. Kwa sababu ni baba na hawa ni uzao. Kwa hiyo makuhani wote wote wote, hakuna anayepeleka ukabila popote. Na hicho ndicho tunachotaka tuonyeshe katika mataifa ambayo kama unavyoona ile mishale pale, mishale ile. Aha. Mataifa yote yaliyotuzunguka Tanzania tayari tuna vituo. Hakuna anayesubutu kupeleka ukabila wala ubaguzi wala ubinafsi. Hakuna. Sijasikia hicho chochote. Na namtukuza Mungu Baba kwa taarifa ninazozipata kutoka Kenya, tumepata baraka na neema viongozi wa kule kusema kwamba kweli tunashukuru. Kuna moja, sisi tunasisitiza moja ndani ya kanisa na kwenye jamii.
Moja. Kwa hiyo ndio maana leo umekutana na baba wa uzao, kwa sababu huu ni uzao. Kwa hiyo ndio hicho. Na mama uzao ni huyo hapo. Kwa hiyo hapa wote ni sawa sana kwamba wanaishi nyumbani kwangu. Ndivyo ninavyowatreat wote. Sasa si hawa tu, hata jirani ambaye hajaingia kanisani simuoni kwamba huyu hayuko kanisani. Hapana. Hapana. Na nitathibitisha hilo. Tumeshatoa shule ya sekondari Ujiji, katikati ya Waislamu. Na kama unavyofahamu, Muislamu hawezi akapokea kitu chochote cha Mkristo. Lakini sisi walitustade wakagundua kwamba hatuna nia yoyote mbaya, wakagundua kabisa hawa ni upendo tu basi. Lakini kwa kumalizia, jambo la pili, dini zote, madhehebu yote yanasisitiza imani. Sisi tunasisitiza upendo. Kwa sababu moja, katika Wakorinto wa kwanza 13:13 hata Paulo alisema imani sawa, tumaini sawa, ila lililo kuu ni nini? Ni upendo. Kwa hiyo hatuangalii hizi kuta nne, hapana. Na mimi nikikuta hapa Mwanza kuna tatizo, mimi namwangalia huyu kuhani aliyeko hapa ndiye hajakuombea. Hajakuombea. Ndio msisitizo, hata kabla hujaja ndio kitu cha kwanza nilichosisitiza hapa. Nasisitiza kuhani akiwa mahali popote na huu uzao akiwa popote nyumbani kwake, bila kuja kukuomba sadaka kwa mkuu wa wilaya, unajua nakuombea sana, nipe sadaka. Hiyo hapana. Inatakiwa kuombee kwa upendo, afurahie kuona we unafanya vizuri basi. Ndio msisitizo tulionao. Ninalotaka kumalizia, kama ulivyoona hapa, sisi alama ni uzalishaji, sio aibu. Uzalishaji, ibada, kilimo, uvuvi, ufugaji, kuchimba madini, viwanda, biashara ya halali, na walipe kodi hawa, kwa sababu kitabu hiki kinasisitiza hivyo. Hiki kitabu kinasisitiza hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi nitaka nikupe hiyo ili ufahamu kwamba hao wanaovaa vazi jeupe basi wao wanasisitiza upendo. Maana imani ilitubagua sana. Mkiwa kwenye familia moja, huyu akiwa Muislamu, huyu akiwa Mkristo, hamsalimiani. Sisi hiyo hapana. Sisi hapana. Kwa sababu tunachoamini Isaka na Ishmaeli wote ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo basi, kwa kuwa wote wawili waliibiwa, basi twende kwa Mungu Baba asiyebagua. Kwa hiyo basi sisi tumeamua kwenda moja kwa moja kwa aliyetuumba. Kitabu hiki hakijawahi kuandika popote kwamba kuna aliyeumbwa na mtume au nabii. Kinasema tumeumbwa na nani? Na Mungu Baba. Ndio maana tunaamini Mungu Baba na tunampenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kifupi ni hilo. Ndio maana leo umekutana na baba wa uzao, labda ulijiuliza, baba wa uzao tena jamani. Kwa hiyo kwa kifupi naomba sasa nikupatie nafasi, maana pale ulikuwa unatukaribisha. Karibu.
Heri.
Mheshimiwa Baba wa Uzao, Mheshimiwa Mama wa Uzao, viongozi mbalimbali, makuhani, kuhani anayeshughulika na makanisa ya nchi za nje, lakini makuhani wengine wote akiwemo na wa hapa Mwanza. Heri. Mheshimiwa Baba wa Uzao, mimi kwa nafasi hii kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kwa kweli sikujua siri iliyoko ndani yako. Napenda niseme kwamba kwa niaba ya serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba nyinyi ndio viongozi tunaowahitaji kwa nyakati hizi. Nimekaa hapa kwa dakika chache sana. Nimekaa hapa kwa dakika chache sana. Ni kweli ulichosema kwamba mimi natokana na upande wa Kristo, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania kikubwa tunachokihitaji ni upendo. Hatuhitaji kusema huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu na huyu kama Mkristo ni Mromani, ni Mwanglikana, bali tunahitaji upendo kwa kuwa Mungu ndo aliyetuumba. Kwa kweli naona na namshukuru Mungu kwamba nimefurahi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa na dharura na hatimaye mimi mkuu wa wilaya nimefika hapa, nimeyashuhudia haya. Kwa sababu mambo uliyoongea ni mambo kana kwamba wewe umekuwa ni sehemu ya mawazo ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, ambapo kila siku anawakumbusha, anawaelekeza, anawaachia uhalisia wa Tanzania watambue namna gani nchi ya Tanzania tulivyopendelewa na kuwa na rasilimali za kila namna ikiwepo na madini. Na kwa mantiki hiyo ndio maana yeye serikali zote zilizopita zilifanya mambo kadha kadha kuleta maboresho ya wananchi wa Tanzania, lakini pia na yeye alipofika yeye ukawa ni mchaka mchaka wa Tanzania tujue nini tunacho na tukitumie.
Sawa sawa.
Na ndio maana akitoa nafasi kwa kiongozi yote, ukizubaa anakuambia kaa pembeni, unachelewesha maendeleo kwa Tanzania, wacha tusonge. Sasa ili Watanzania waelewe haya yote kwamba wanayo madini, wana mlima Kilimanjaro, wana tembo na twiga, wana ardhi ya kulima, wanavyo vyanzo vya maji, lakini vile vile pamoja na haya yote Mungu amewapa utashi, hekima na busara za kuweza kuyaunganisha yote ili Watanzania waweze kuelewa. Tunahitaji kwa pamoja, kwa taasisi za dini na serikali yetu tuungane tuweze kukomboa kizazi kilichopo kwa kuwanyanyua kiuchumi, kifikra na kwa mawazo mbalimbali.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi kwa mkoa wetu wa Mwanza, kwa ujio wako kiongozi wetu Mheshimiwa Baba wa Uzao, na umenipa tafsiri ya Baba wa Uzao, umeeleza mambo ya imani na nini nimeweka pembeni, nyinyi ni upendo, na kwa nimeshuhudia kwa sasa, nimeona watu wakinywa soda, wakinywa maji. Hii imeonyesha wazi ni upendo. Sambamba na hayo, ndio maana mimi nikaangalia nilivyokuwa nakuja, mkuu wangu alivyoniambia nenda kaniwakilishe. Maana tulikuwa na kikao fulani pale Rock City. Nimetoka pale Moja kwa moja kuja hapa, lakini nikakumbuka kwamba hebu niiangalie Biblia kwa uchanga wangu wa kiroho au kadiri ninavyoweza, nikapitia nikaiona Zaburi ya 24 inayosema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Sawa.
Dunia na wote wakaamo ndani, wote hao ni mali ya nani? Ya Kwa hiyo tunakuwa tunashukuru sana tunapopata viongozi kama nyinyi ambao mnaendelea kutoa elimu. Yaani kama kuna mtu ana masikio na kama kweli mtu amemweka Mungu wake hapa, haya uliyoongea hapa yanatakiwa tubadilishe. Lakini sambamba na hayo yote, mimi maana baba angeweza kusema, mheshimiwa baba wa uzao angesema huyu mtoto huyu mheshimiwa DC labda ameni hivi ni vitu vyangu ambavyo mwenyewe nimeviandika. Shahidi wangu alikuwa ni driver na Roho Mtakatifu labda.
Sawa kabisa.
Nikasema naenda nikasikilize, na sijawahi muona huyu baba wa uzao namna sasa ukiwa hapa nikaona kuna salamu yetu ya heri, na mimi nikaichukua Mathayo 5 ambapo inasema heri walio maskini.
Sawa.
Katika kuja kwangu salamu hapa nikao, kwa kuwa nimekuja tu na ghafla nimeambiwa nikaribishe, nikatii. Maana hata taasisi ya dini mpakwa mafuta ni mamlaka tosha. Kwa hiyo nikatii nikaja, lakini nikachabo kwa jirani pale aliyenipokea, nikamwambia inakueje? Kwa hiyo mimi nikaja na Injili ya Mathayo Mtakatifu au kitabu cha Mathayo Mtakatifu kinachosema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nikaona na hapa tunasema heri, heri. Kwa hiyo nikaona kumbe hiki nilichopiga macho kwa dakika moja sijakikosea, kwa sababu salamu kuu ni heri.
Sawa.
Kwa hiyo napenda nishukuru sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Baba wa Uzao, kwa kweli sisi kama serikali ya awamu ya 5, lakini mkoa wetu wa Mwanza unaoongozwa kipande hiki cha mkoa wa Mwanza amepewa Mheshimiwa John VK Mongella, tunapenda tushukuru kwa namna ambavyo umekuwa mstari wa mbele kulisaidia taifa hili na serikali yetu, na hasa unapokuwa unashiriki katika kutoa huduma za muhimu, na pale ulipotuambia kuna huduma mbalimbali kiwemo za elimu, umesaidia jamii na mmeweza kutoa shule pale Ujiji, na wananchi wanaosoma pale ni Watanzania, na akifunguliwa basi heri inakuwa kwao kwa kuyajua mambo makubwa.
Sawa.
Na naamini katika hilo ukipitia Isaya 61:1 utaona kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, si ndio? Kwa sababu nini? Amenitia mafuta kufanya nini? Kuwafungua, kuwaganga, kuwapa watu nini? Kuwaganga watu kadhaa. Yaani kuna mambo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo inaipa serikali nguvu au unaungana na serikali kuikomboa jamii, wale watakapokuwa wamesoma pale na wengineo na sehemu mbalimbali. Lakini vile vile kwa kuongea hivi ulivyokuja kwa mkoa wa Mwanza, kwa haya uliotuhubiria au ulionena nasi, naamini kabisa wako watu ambao kama wana masikio hata kwa vile kama alivyo, kwa sababu kuna vitu vinaenda kubadilika katika fikra zao.
Sawa kabisa, sawa.
Kwa hiyo siku zote tunaona kwamba tunashukuru na tunahitaji kuwaombea viongozi wetu, tunahitaji kuombea nchi yetu, tunahitaji kuwaombea waheshimiwa viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu majukumu alionayo. Mimi ninachoamini ni kitu kimoja, vyeo vyote ni vile vilivyoandikwa kwa Mungu na huku duniani vinatimilika tu, tuvishuhudie kwa macho. Kwa hiyo hata serikali hii ya awamu ya 5 ni Mungu tayari alishasema serikali ya awamu ya 5 atakuja Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na safari yake. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wako. Kwa hiyo tunashukuru sana na nikuombe sana Mheshimiwa Baba Uzao pamoja na viongozi mbalimbali, endelea kuombea viongozi wetu ili wayatende mema kwa wananchi hawa.
Yale yote anayokusudia, zile ndoto na mawazo yote ambayo rais wetu anakusudia, basi na sisi watenda wake au wasaidizi wake tutende haki, tuitangulize haki mbele na mambo mengine afuate nyuma.
Sawa.
Na napenda nimalizie kwa kusema kwamba salamu zangu za serikali namalizia kwa Zaburi ya 138 inasema, nitashukuru kwa moyo wangu wote mbele za Mungu, nita nini? Nitaimba zaburi. Kwa hiyo zaburi ni kama sifa zilizokuwa zinaimbwa hapa, nyimbo mbalimbali, kwamba watu tuwe tayari, ujivunie kuwa Mtanzania, ujivunie kuona kwamba Mwanza una kitu gani.
Sawa.
Mwanza nina ziwa, Mwanza nina mawe makubwa, miamba mikubwa, Mwanza nina samaki, Mwanza nina sato. Sasa kupitia vile tulivyo navyo ndo tunapaswa tuitangaze nchi yetu, tutangaze Mwanza yetu, watu watoke kule sasa mashariki ya mbali waje Tanzania, waje kushuhudia mambo mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo nihitimishe kwa niaba mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza kusema asante sana baba wa uzao, wewe pamoja na msafara wako. Nadhani tukuombe tena siku nyingine, usikae sana, labda ukasema baada ya miezi 7 ndo uje. Ufupishe ili tukuone tena.
Sawa sawa.
Na sisi muda wote mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, namna ambavyo tuna ushirikiano mzuri wa taasisi zetu za dini, viongozi wa dini, basi tutakupokea kwa mikono yote.
Imekuwa
Lakini umeshuhudia hali ya usalama imeimarika, usalama uko vizuri, na sisi tunaendelea, lakini tunaamini wewe kwa kuwa ndio unayetuombea kila dakika mbili, basi hata kama sisi wanadamu tunalinda, yuko Mungu anayelinda zaidi.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo tukukaribishe sana.
Imekuwa
Karibu Mwanza, karibu Nyamagana. Lakini niseme vitabu ulivyonipa nashukuru, asante sana. Nitavisoma kwa wakati wangu, na vile vinavyopaswa kumfikia mkubwa wangu ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza nitavifikisha na kuahidi, lakini na vile vya waheshimiwa wakuu wa mikoa Geita, Mara na Simiyu, basi nitamwomba yeye mkubwa wangu, kwa kuwa kiato chako ndio level ya hao viongozi, aweze kuvifikisha vitabu hivyo.
imekuwa.
Baada ya maneno haya, heri
Heri.
Mheshimiwa Baba Uzao pamoja na Mheshimiwa Mama Uzao, viongozi wote,